Hivyo unajua sio crypto zote ni Bitcoin. Kuna maelfu ya cryptocurrency, maelfu ya coin, na hizo coin nyingine zote huwa zinaitwa altcoin, na baadhi yake zimewafanya watu kuwa mabilionea, lakini pia zimewakosti wengine pesa nyingi sana. Leo kwenye Crypto School Day 24 itakuonyesha altcoin ni nini, types zake na jinsi ya kuchagua altcoin nzuri in smart way. Karibu sana. Altcoin ni nini? Altcoin ni cryptocurrency zote ambazo sio Bitcoin. Yaani Bitcoin pekee ndio sio altcoin. Hizi cryptocurrency nyingine zote zinaitwa altcoin. Na altcoin inamaanisha nini? Alt, ile neno herufi tatu za mwanzo ALT zinamaanisha alternative. Kwa hiyo walifupisha ikawa altcoins, kwamba alternative coins. Kwa hiyo neno alternative altcoins maana yake ni alternative coins za Bitcoin. Hiyo ndo maana ya altcoin, na ziliundwa kwa ajili ya kuwa kama alternative coins ya Bitcoin. Kama tunavyojua Bitcoin ndo baba wa cryptocurrency, ndio crypto ya kwanza kuundwa. Lakini kuna mfano wa hizo altcoin. Altcoin ni kama hizi Ethereum, Solana, Cardano, XRP, Pepe, Doge na macoin mengine mengi ambayo unayajua wewe. Zote hizo ni alternative coins au altcoins, na kuna maelfu na maelfu na mamilioni ya hizo altcoins. Altcoins zina aina zake. Kuna aina za altcoins. Kuna aina kama tatu ambazo au nne zipo kwa sasa kwenye ecosystem ya cryptocurrency. Ya kwanza tunaita utility tokens. Hizi huwa zina matumizi kwenye platform, yaani ni coins au tokens zimeundwa kwa ajili ya matumizi fulani kwenye platform fulani. Labda coin kwa mfano Ethereum iliundwa kwa ajili ya masuala ya smart contract na DeFi. Kwa hiyo ina matumizi huko kwenye platform za DeFi ecosystem. Na vile vile kuna aina nyingine ya altcoins. Hizi zinaitwa stable coins. Hizi ziliundwa zikiwa na value stable, yani value yake iko stable, na mara nyingi zinakuwa ziko valued kulinganisha na dola, kwamba labda unaweza kukuta mfano stable coin kama USDT, USDC, kwanza kukuta USDC moja sasa na dola moja, USDT moja sasa na dola moja. Kwa hiyo zimeundwa kuzishabihinisha na dola. Lakini kuna aina nyingine ya coins zinaitwa gaming coins. Hizi mara nyingi zinatumika kwenye games. Yeah, nyinyi mnacheza magame, sijui kama mnajua hilo. Kuna coins za crypto zinatumika kwenye games. Na kuna kipindi kulikuwa tunasema GameFi period au gaming financial period. Kulikuwa na token nyingi za games na zilikuwa zinatumika huko. Na aina nyingine inaitwa meme coins. Najua hizi watu wengi mnazijua kwa sababu hizi huwaga zinapata kelele nyingi sana na watu wengi huwa wanaweka pesa humo na wengi huwa wanapiga, lakini wapo wengi huwa wanapigwa. Kwa mchezo kwenye meme coins unajulikana na watu wengi sana. Hizi meme coins ni coin ambazo zinaenda na hype, yani zinakuwa zipo na hype, hazina project, hazina kazi yoyote, ni hype tu, just zimetangazwa na zinapata watu kulingana na hype ya mitandao. Alternative coins. Kwa nini altcoins? Kwa nini altcoins zipo? Kwa sababu hii. Ya kwanza, kuboresha Bitcoin. Bitcoin iliundwa na ilikuwa ni coin ambayo imeundwa vizuri na kutatua changamoto ya mifumo ya kifedha na hivyo kurahisisha malipo na mambo mengine, lakini kuna vitu bado haikuwa sawa, kuna vitu bado vilihitajika ili ulimwengu wa cryptocurrency ukue zaidi. Sasa ili kuboresha Bitcoin ndo zipo hizi altcoin, zipo kama alternative. Sema kwa Bitcoin inashindwa kufanya kazi, alternative coins zinafanya kazi. Sema kwa Bitcoin haiwezi kufanya, alternative coins zinafanya kazi. Kwa hiyo zimeundwa vile kuboresha Bitcoin. Sababu nyingine zipo kwa sababu ya kutoa feature mpya. Alternative coins zimekuja nyingi na features mpya na vitu vipya na vinavyoendana vile vile na teknolojia inavyozidi kukua. Kwa hiyo zimekuja na alternative ways, features tofauti na Bitcoin kama ingebaki yenyewe, na nyingi zinakuja zikijiboresha. Kwa mfano ikitoka hii inajiboresha kuizidi hii.
Mfano hii haina speed, hii itatoka na speed kubwa. Hii ina bugs hii hivi itatoka ipo hivi. Kwa hiyo zinakuja na features nyingi nzuri kubwa kulingana na teknolojia. Lakini kitu kingine ni kutatua matatizo tofauti. Kama unavyojua Bitcoin iliundwa ili itatue tatizo la mifumo ya kifedha, malipo na mambo ya kutunza asset. Lakini kuna changamoto nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vipo ambavyo ni changamoto kwetu, ni changamoto kwa binadamu, ni changamoto kwenye mifumo yetu ya kifedha. Kwa hiyo coin nyingine hizi alternative coin ziliundwa ili kutatua hizi changamoto. Ndio maana Ethereum ilikuja ikaja na DeFi system, DeFi ecosystem, ikarahisisha uundwaji wa application za decentralized, uundwaji wa DAOs, uundwaji wa vitu vingi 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 vingi. Kwa hiyo ilitatua changamoto hiyo, na kwa manake zinakuja kutatua changamoto. Lakini kwa nini watu wa invest kwenye altcoins vile vile? Watu wa invest kwenye altcoin kuna sababu kadhaa, lakini sababu moja hapo ni hizi. Moja ya kwanza, potential ni kubwa ya profit. Altcoins nyingi ndo zinaanza, kwa hiyo potential ya profit ni kubwa kama unaingia mapema na unaanza kuzihold muda mrefu, unaweza kupata opportunity nzuri. Lakini kitu kingine ni innovation. Ni unaanza unakuwa innovator, yani si nisemeje, uanzilishi. Kwa ni nzuri sana kwa kuinvest mapema kwa sababu ya innovation na mambo mengine. Kwa hiyo ni kitu kingine cha mwisho ni kama nilivyosema tu pale, ni opportunity za mwanzoni, yani ndio kwanza inaanza kuona kuwa una nafasi tofauti na wengi wengi hapa tu kuinvest au kununua Bitcoin 2009 kwa sababu kwa kukosa taarifa na mambo mengine hata kifedha na hata uelewa. Lakini sasa hivi una uelewa, una fedha na una taarifa. Hii ndio opportunity nyingi zinaundwa kwa ajili ya kukupa opportunity nyingine ya wewe kuwa maybe utakuwa billionaire ujao wa crypto. Lakini kitu chochote chenye uzuri kinakuja na riski zake. Alternative coins zina riski. Moja wapo ya riski yake kubwa ni volatility. Hii inajulikana kwenye crypto, volatility ni kubwa sana. Lakini kingine, scam ni nyingi. Unaweza kuwa scammed, scam ni nyingi, kuwa makini. Na kingine, project nyingi hufa. Nakwambia kuna mamilioni mamilioni ya hizi altcoins na nyingi hufa, haziendi mbali popote kwa sababu ya kukosa investors na mambo mengine. Lakini hapa ndipo beginner wengi wanapoteza pesa. Unawezaje kuchagua altcoin nzuri? Unawezaje kuchagua altcoin nzuri kuinvest? Hii ni kwa ajili ya wewe beginner. Beginner, cha kwanza angalia project user case, yani project inatatua nini, user case yake ni nini, na hiki utaweza kulijua kupitia kuangalia white paper ya project husika. Kwa hiyo utaangalia project user case inatatua nini, imeundwa kwa sababu ya nini. Kingine cha pili, angalia team imeundwa na watu gani, inamilikiwa na watu gani, watu gani wapo nyuma ya hiyo project. Ni muhimu sana kujua kama timu imefichwa fichwa haijulikani, kuwa makini. Cha tatu, angalia market cap. Nakumbuka nielezea kuhusu market cap. Yeah, uangalie. Sitaki kueleza kuhusu market cap sana. Kama hukujaona video ya market cap, tafuta ipo hapo video ya market cap. Angalia kuna vipindi vilivyopita nilieleza kuhusu market cap ni nini. Cha nne, epuka hype. Invest kwa kuwa na reason za kuinvest, sio hype. Kitu cha mwisho, uwe makini sana. Lakini kingine naweza nikatofautisha altcoin na Bitcoin. Tofauti zake ni nini? Bitcoin ni stable zaidi kushinda altcoin. Yeah. Bitcoin ina low risk, lakini altcoin zina high growth, zinakuwa sana, lakini zina high risk vile vile. Kwa hiyo kuwa makini na makosa ambayo beginner wengi huyafanya mwanzoni kuhusu altcoin ni haya hapa, na natumaini wewe utayafanya kwa sababu hapa nataka nikuelezee. Kununua kwa hype, beginner wengi hununua kwa hype. Kununua rate, yani kununua wakiwa wamechelewa. Kuto kufanya research, iko ni kitu kikubwa ambacho beginner wengi wanafanya. Kuwekeza pesa yote kwenye coin moja, iko ni kitu kingine ambacho beginner wengi huwa wanafanya. Kwa hiyo wewe epuka kufanya haya makosa.
Na mimi sitaki ufanye haya makosa. Kitu cha mwisho, hii ni pro tips. Ukitaka kuinvest vizuri, diversity your portfolio, usiinvest kwenye coin moja. Kingine, invest kwenye strong project, angalia altcoin ambayo ni strong ndio invest. Kingine, chukua profit mapema. Oya, umetengeneza profit, unasubiri nini? Kula profit yako, maisha yaendelee. Kingine, usiamini kila coin. Lazima uwe na research na vitu muhimu vya kukuongoza. Usiamini kila coin kwa sababu sio wewe ulioiunda na ujue ulioiunda na target gani. Natumaini leo umejifunza altcoin ni nini, types zake, faida na riski, jinsi ya kuchagua altcoin nzuri. Altcoin zinaweza kukuingizia pesa nyingi, lakini pia zinaweza kukuangamiza. Ila ukumbuke, kesho kwenye Crypto School Day 25 tutajifunza what is meme coin. Najua hii ni mada ambayo wengi mnaipenda sana. Meme coin kesho tutazungumzia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment hapo chini na usisahau kujoin kwenye WhatsApp channel yetu. Link ipo hapo chini kwenye description. Huko utakutana na free signals za crypto trading na vile vile utakutana na update mbalimbali za crypto. Lakini usisahau kwamba lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Na uwe na siku njema. Asante.